Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya kambi rasmi ya upinzani bungeni, naomba kuwasilisha maoni ya kambi ya upinzani ya Wizara ya Kazi na Ajira kuhusu makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2015/16. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kunilinda na kunitunza ili niweze kulitumikia taifa langu. Napenda kuishukuru familia yangu kwa msaada mkubwa na uvumilivu hasa ninapokuwa katika shughuli zangu za kisiasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda pia kutumia fursa hii kuwashukuru Watanzania wote kwa kupokea na kulea harakati za mabadiliko nchini. Shukrani hizi pia ziwafikie wenyeviti wenza wa vyama vinavyounda UKAWA na makatibu wakuu viongozi wa UKAWA. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kuwashukuru kwa nafasi ya kipekee wananchi wa wilaya ya Karatu na wananchi wote wa mkoa wa Arusha kwa ushirikiano na imani kubwa kwangu wakati nikitekeleza majukumu kama mwakilishi wao. Niliahidi daima nitakuwa mtumishi wa watu kwa maslahi ya watu na kwa maendeleo ya watu, na daima nitabaki kuwa hivyo. Nawashukuru na naomba wazidishe imani hiyo kwangu, kwani haiwezi kupotea bure. Baada ya shukrani hizo, napenda kuanza hotuba yangu kwa kunukuu maneno machache kutoka Baba wa Taifa. Ningependa Watanzania kuyatafakari hasa kipindi hiki tunakoelekea uchaguzi mkuu Oktoba 2015. Na hatutakuwa na watu wa kizazi hiki na karne hii ambao watatakiwa kujitoa muhanga kwa ajili ya maisha bora kwa siku zijazo wakakubali, wakati wanaona watu wachache wakiendelea kuneemeka machoni pao bila kujali wakati ujao, wakati wananchi na watoto wao wakiendelea kuishi katika maisha duni na dhalili. Mwisho wa kunukuu. Ukosefu wa ajira nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa muda mrefu tumekuwa tukionyesha jinsi ambavyo serikali imekuwa haina mikakati endelevu ya kukabiliana na tatizo la ukosefu wa ajira nchini. Aidha, serikali ya CCM imekuwa ikitumia mikakati ya kupaka mafuta kwa mgongo wa chupa kama nadharia iliyozoeleka kwa nia yenye kuwapumbaza wananchi kwa kuwapa matumaini yasiyokuwa na matokeo chanya juu ya suala zima la utengenezaji wa ajira hapa nchini, na hivyo kulifanya tatizo la ajira kuwa ni wimbo uliozoeleka ndani ya masikio ya Watanzania. Hili ni jambo la aibu kwa nchi iliyojaliwa utajiri mkubwa wa rasilimali na maliasili. Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere amewahi kutamka maneno yafuatayo, naomba kunukuu. Amini nawaambieni, enyi Waswahili wachache mnaotawala, mnategemea kweli mtaongoza Watanzania kwa lazima wakati wamepoteza matumaini? Na mtegemee kuwa wanasalia wamekaa kimya kwa amani na utulivu? Mwisho wa kunukuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwelekeo wa uongozi wa mazoea na kuongoza na kuamua mambo kwa matukio ni kuonyesha jinsi gani serikali ya CCM ilivyochoka na kwamba inahitaji kukaa pembeni na kujifunza namna ya kuongoza nchi kwa viwango vya uwajibikaji vyenye maslahi mapana kwa jamii ya Watanzania. Serikali ya CCM imeshindwa kuziainisha sera, sheria, mikakati na mipango mbalimbali ambayo kwa pamoja ingeweza kutatua matatizo sugu ya ukosefu wa ajira nchini. Ni serikali hii ambayo imeua falsafa ya kujitegemea ambayo Baba wa Taifa aliipigania kwa ajili ya Watanzania wote. Je, ni kiongozi gani wa CCM atakayeweza kusimama na kusema kuwa serikali ya CCM imekuwa mdau nambari moja wa Azimio la Arusha? Je, ni nani kati yenu anaweza kusema mfumo wa elimu tulionao leo unampa uhitimu uwezo wa kujitegemea? Ni nani anaweza kusimama na kueleza mafanikio ya serikali ya CCM kuhakikisha kuwa kilimo alichokipigania Baba wa Taifa kinatoa ajira kwa makundi yote? Je, ni nani kati yenu atakayeweza kusimama na kujinasibu kuwa vyuo vikuu mlivyojenga kwa fedha za wachangiaji ambao wengi ni wafanyakazi na wakulima wa nchi hii vimemwandaa Mtanzania kukabiliana na changamoto za ajira? Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kwamba serikali ya Tanzania inaongozwa na CCM kuwa na utaratibu wake, hakika huu ni utaratibu wa kushindwa kuendana na mahitaji ya kiuchumi na ya kijamii ya watu wake, utaratibu wa kushindwa kuleta maendeleo kwa watu wake, utaratibu wa kushindwa kuleta maendeleo ya amani kwa watu wake na taratibu nyinginezo zenye kunyonya nguvu za watu wake. Hivyo basi, serikali ya UKAWA itakapoingia madarakani imekusudia kudhibiti na kuondoa changamoto hizi kwa kuhakikisha kuwa wananchi wa taifa hili la Tanzania wanatengenezewa ajira za kutosha na wanaishi na kufanya kazi kwa amani na utulivu na kuondoa umaskini na kuhakikisha kuwa watu wanaishi kwa uhuru na wanafurahia haki za msingi za kidemokrasia na kwa ufanisi mkubwa. Pia itahakikisha kuwa mfumo wa uendeshaji serikali kiutawala na kisiasa unaendana na maendeleo endelevu ya kiuchumi, na zaidi mabadiliko haya ya kiuchumi yanafikiwa katika nchi hii yenye utajiri mkubwa wa rasilimali. Mheshimiwa Mwenyekiti, Katika historia ya sasa, Tanzania imekuwa chini ya utawala wa CCM uliovaa koti la shari, vitisho na mabavu chini ya CCM. Na sasa Watanzania wanatambua juu ya matokeo ya utawala namna hii. Hata hivyo, tangu uhuru wa Tanzania wamekuwa wakiishi kwa pamoja na kujenga urafiki na ushirikiano baina yao, serikali na watu wa nchi nyingine katika msingi wa amani. Mheshimiwa Mwenyekiti, kauli hiyo utawala wa sheria iliyovaa koti la shari, vitisho na mabavu unadhihirishwa pia na kauli za kiongozi wa nchi alizowahi kuzitoa huko nyuma. Mwezi Mei 2010 alisema hivi, naomba kunukuu: wafanyakazi wanaotaka kugoma waache kazi kwa kuwa kuna watu wengi wanahitaji kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni ukweli usiopingika kwamba soko la ajira Tanzania limefurika wanaotafuta kazi, lakini si kweli kwamba wote wanaotafuta kazi wana sifa stahiki kwa kila kazi. Kiongozi yeyote awaye mwenye mamlaka ya juu ya kiutendaji ana wajibu wa kuchagua maneno yenye hekima, kwa kuwa hekima ni uhuru. Wafanyakazi wanapodai haki zao ni vema wasijione wanyonge mbele ya mwajiri mkuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba pia nitumie fursa hii kunukuu maneno ya Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere aliyowahi kuyatoa kwenye sherehe za Mei Mosi mwaka 1974. Naomba kunukuu: tulipoanzisha vyama vya wafanyakazi na alafu baada ya uhuru kwa uamuzi wa serikali ya tano, wafanyakazi wa Tanzania wamelindwa wasinyonywe na matajiri wao, watu binafsi na hata mashirika ya umma. Na ulinzi huo umezidishwa siku hata siku. Kima cha chini cha mshahara kimewekwa na kimekuwa kikiongezeka mara kwa mara. Na sasa ni vigumu sana kumfukuza mfanyakazi, na kila mfanyakazi apate heshima yake kama binadamu. Mwisho wa kunukuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kauli ya Baba wa Taifa inatufundisha msimamo wa viongozi wanaojali maslahi ya watu na wafanyakazi kwa ujumla na kuwahakikishia wafanyakazi ulinzi wa ajira zao dhidi ya unyonyaji unaofanywa na matajiri, watu binafsi na mashirika ya umma. Pia kuweka kima cha chini cha mshahara na kukiongeza mara kwa mara kuendana na mwenendo wa uchumi. Lakini pia kuondoa vitisho vya wafanyakazi kufukuzwa na waajiri wao, na pia kuwapa wafanyakazi heshima yao kama binadamu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kauli za viongozi zisizokidhi matarajio ya wafanyakazi zinazotolewa katika siku za dhama hizi zinaonyesha wazi kuwa wafanyakazi wa Tanzania si kama wa enzi za Mwalimu. Soko la ajira limewapa nafasi matajiri, watu binafsi, mashirika ya umma na serikali yenyewe kunyonya jasho la wafanyakazi, kuendesha vitisho, kulipa mishahara isiyokidhi maisha na vitisho vya kufukuzwa kazi na ukosefu wa heshima kwa wafanyakazi. Inawezekana haya ni matunda ya kuliua Azimio la Arusha na mahala pake kuliweka Azimio la Zanzibar. Mheshimiwa Mwenyekiti, utawala usiozingatia maslahi ya watu wake kwa kiwango cha juu na kwa jinsi unavyoendeshwa na CCM unazuia amani na maendeleo ya pamoja. Chadema na washirika wake wa Ukawa wanatambua kuwa amani na utulivu katika nchi yoyote hujenga na kuleta maendeleo ya kitaifa na hatimaye maisha bora kwa watu wake. Hali kadhalika amani katika dunia inalinda maendeleo ya pamoja na ustawi wa watu wake na mgawanyo halali katika mafanikio ya maendeleo. Katika njia ya kujenga jamii yenye demokrasia yenye mpangilio mzuri na wa kuridhisha, Ukawa utakapotoa madaraka mamlaka ya kuongoza nchi hii, watachukua umuhimu wa kwanza masuala ya maendeleo na ushirikiano wa wananchi wa Tanzania na kutambua kuwa ajira na ujira wenye staha ni muhimu katika kujenga jamii yenye ustawi wa kisasa. Ukuaji wa sekta ya ajira. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mwalimu Nyerere aliwahi kusema, to measure a country's wealth by its gross national product is to measure things, not satisfaction. Kwa maneno isiyo rasmi ya Kiswahili amesema, kupima utajiri wa nchi kwa kutumia pato lake ni kupima vitu na si mahitaji toshelezi ya wananchi wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukuaji wa uchumi na uzalishaji wa ajira ni vitu ambavyo haviwezi kutenganishwa katika mahusiano yake. Katika hotuba ya Waziri Mkuu ilieleza kuwa katika mwaka 2014 uchumi ulikuwa kwa asilimia 7 ukilinganishwa na asilimia 4.7 ya mwaka 2006. Ukuaji ambao ni mzuri ukilinganishwa na nchi zingine zinazoendelea. Lakini ni vizuri kujua uchumi umekuwa ukikua bila kuzalisha ajira nyingi na bila kupunguza umaskini. Hii inatokana na aina ya ukuaji wa uchumi wa Tanzania. Sekta zinazokuwa kwa kasi ni zile zinazotumia mashine na mitambo ambazo ukuaji wake kwa asilimia ni kama ifuatavyo: ujenzi asilimia 14, usafirishaji na uhifadhi asilimia 12, Fedha na bima 10% na nyinginezo. Sekta zinazotumia mashine na mitambo haziajiri wafanyakazi wengi kama zile zinazotumia misuli, kama mfano kilimo, uvuvi na ufugaji. Kilimo kilikuwa kwa 3.4% tu. Pia sekta zilizokuwa kwa kasi hazina mwingiliano na sekta zisizokuwa. Jambo lingine linaloweza kufanya ukuaji wa uchumi usipunguze umaskini ni mgawanyo mbovu wa sehemu ya uchumi iliyokuwa. Aidha, serikali itakayoundwa na UKAWA itaandaa programu za mafunzo na kuunganisha jamii ya baina ya sekta ya umma na sekta binafsi. Pia italeta viwango vya juu vya ubora, wakati huo huo ikiongeza ushiriki wa wafanyabiashara wa maeneo hayo katika shughuli za utalii. Pia serikali yetu itafanya mapitio mfumo wa sasa wa kodi na ushuru ambao ni mgumu kuelewa. Mapitio hayo pia yatagusa usimamizi wa matumizi yasiyo wazi ya mapato yaliyokusanywa kutoka utalii. Vile vile, UKAWA utakapopewa ridhaa ya kuongoza nchi hii, tutahakikisha kuwa masuala ya kisheria, sera na ya udhibiti yaliyo rafiki yanazingatiwa kwa kuwa na bajeti zinazojikita katika maendeleo ya miundombinu kwa upana wake, kuondoa urasimu serikalini na kukuza rasilimali watu inayohitajika katika sekta binafsi kuwa na ushindani wa kimataifa. UKAWA tutajenga mfumo imara utakaoweza kujenga uwezo katika utengenezaji wa ajira hapa nchini na kuipaisha Tanzania katika modeli za ukuaji wa ajira ukilinganishwa na hali ya sasa ya kufanya kazi kwa mazoea bila kuendana na mabadiliko ya dunia ya sasa. Ajira kwa vijana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa takwimu za Umoja wa Mataifa, watu milioni 200 miongoni mwa wakazi wa Afrika ni vijana wenye umri kati ya miaka 15 na 24. Hii ni katika hali ambayo Umoja wa Mataifa unasema kuwa idadi ya vijana wasio na ajira barani Afrika ni mara mbili zaidi ya watu wazima. Ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana unawafanya washawishike kujiunga na makundi yenye misimamo mikali, tena kwa ujira mdogo na hata kwa hasira za kukata tamaa na maisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, ajira kwa vijana ni swala nyeti katika uchumi wa Tanzania. Ni bahati mbaya kwa vijana wengi hawajaajiriwa katika sekta rasmi. Katika hotuba ya Waziri Mkuu aliyowasilisha mnamo tarehe 12 Mei 2015 katika bunge hili, ni kwa masikitiko makubwa kueleza kabisa hali ilivyo hivi sasa. Hotuba ya Waziri Mkuu ingepaswa kueleza kwa nini hali iko hivi sasa na nini kifanyike kupambana na hali hiyo. Zipo sababu nyingi za vijana kutoajiriwa na kujiajiri, ikiwa ni pamoja na upungufu wa nafasi za ajira na kukubalika katika soko la ajira. Upungufu huo ni kutokubalika katika soko la ajira vina sababu zake ambazo bajeti ilipaswa kuelezea, lakini imekaa kimya.